Waziri wa Uchukuzi wa Ugiriki Kostas Karamanlis amejiuzuru nafasi yake hiyo baada ya ajali ya treni ya abiria kugongana na treni ya mizigo na kusababisha vifo vya abiria 36 na kujeruhi watu 66. Waziri huyo ametoa tamko la kujiuzuru mara baada ya kutembelea eneo la ajali hiyo ambayo inasemekana kuwa mbaya zaidi kutokea katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita nchini Ugiriki. Kostas amenukuliwa akisema kwamba wananchi wa Ugiriki wanaamini mifumo ya kisiasa, hivyo kuachia ngazi kwake ni uwajibikaji wa kisiasa. Katika kauli yake ya kujiuzuru amesema kwamba maumivu hayaelezeki. Janga kama hili linapotokea sio rahisi kuendelea na maisha na kujifanya kwamba hakuna kitu kilichotokea. Ajali hiyo imetokea mapema hapo jana katika mji wa Larissa, ukihusisha treni ya abiria iliyokuwa inatokea katika mji wa Athens kwenda Thessaloniki kugongana uso kwa uso na treni ya mizigo.